Tuangalie vipengele kadhaa ambavyo vinaambatana na hadithi ya tano ambayo tayari tulishaichukua kuonyesha kwamba mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hulipwa kulingana na mujibu wa nia ambayo ameiweka. Hadithi yenyewe ilikuwa ni hadithi ya Abi Yazid ambaye ni Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas. Huyu ambaye ni mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alinuia kwenda msikitini ilhali amebeba baadhi ya masurufati, ikiwa amechukua baadhi ya dananir. Lengo na madhumuni ni kumkabidhi yule muhusika msikitini azipokee, kisha aweze kuzitasaddak kwa wale ambao ni wastahiki wa kuzipokea. Lakini baada ya hapo, yani kwa maana ya kwamba baada ya kuzifikisha zile pale msikitini, aliyekwenda kuzichukua pesa zile ni mwanaye na bwana huyu ambaye ni Yazid bin Ma'an, yani mtoto wake ndiye aliyekwenda kuzichukua zile pesa. Habari zikazunguka, mwisho wa siku zikamrudia yule mhusika aliyechukua pesa, ya kwamba pesa zile ulizozichukua ama dananiri ulizozichukua ulizozitoa kwa ajili ya sadaka, aliyezichukua ni mwanaye. Na yule bwana aliposikia vile akajihisi vibaya, kwa nini nimetoa mimi kisha wewe ukaenda kuzichukua? Akatoka na akaelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kilichoendelea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia yale maneno, kamsikiliza baba kasema nini na mwana, yani yule mtoto wake naye kasema nini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laka ma nawaita ya Yazid, una kile ulichokizuia au ulichokinuia ewe Yazidi, kwa maana ya kwamba wewe Yazidi kile ulichokitoa utalipwa kwa mujibu wa ile nia ambayo ulioikusudia katika nafsi yako. Na taban bila shaka kwamba Yazidi alichokusudia ni kutafuta ajira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa na jingine. Alichokusudia ni kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa maana ya kwamba yule niliyempatia yeye azichukua mkabidhi yule ambaye ni mstahiki. Kwa hiyo hana haja tena ya kufuatilia kwamba ilienda kwa nani na nani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laka ma nawaita ya Yazid, utalipwa kwa mujibu wa kile ambacho ulichokinuia ewe Yazid. Walaka ma akhadta ya Ma'an, na wewe Ma'an ambaye ni mwanaye sasa na Yazid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na wewe hicho ulichokichukua hata kama kilikuwa kimetoka kwa babako, basi pia ni stahiki yako wewe, kwa maana ya kwamba unastahiki kukipokea hicho. Hadithi hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari. Miongoni mwa fawaid ambazo ni nyingi, tulijaribu kuchukua kadhaa kutokana na hadithi hii, tukaishia baadhi ambazo hatukuzimalizia kwa siku ile. Wa minha, na miongoni mwa fawaid za hadithi hii, japo tulitaja baadhi kwa kumalizia siku ile, muda ukawa haujatosha. Akasema, law anna insanan jahilan la ya'rifu al-farqa baina al-umrata wal-hajj, lau ikatokea kwamba mwanadamu ni jahil, kwa maana ya kwamba hajui tofauti iliyoko kati ya umra, ibada ya umra na ibada ya hija, katoka huku maalasafi shadid. Kawaida ibada yoyote ile unapoielekea, kwanza lazima uwe na semina maalum uzipitie. Usivamie ibada yoyote ile unaifanya ukawa huna elimu nayo, unaweza usipate chochote wakati mwingine. Sasa hapa anasema lau anna insanan jahilan, naftarid yani kwamba ikatokea mfano mtu ambaye ni jahil, la ya'rifu alfarqa baina alumrata walhajj, kwamba hajui tofauti iliyoko kati ya ibada ya umra na ibada ya haji. Fahajja ma'a nnas, huyu bwana akatoka na watu, kundi lile ambalo au hamla ambayo amejiorganize nao, akatoka kwa lengo la kwenda kutekeleza ibada ile. Faqala labbaika hajja, kisha yule bwana akasema labbaika hajja, kwa maana kwamba ameitikia na nia anaiweka ya kwamba anaelekea kwenye ibada ya hija. Wa huwa yuridu al-umra, lakini lengo lake anachokusudia yeye si kwenda kuhiji. Wenzake wanaokwenda kwanza ni hija, lakini yeye anaanza kwanza na umra.
Sasa katoa kwa kusema labbaika hajjan, badala ya kusema labbaika umra, yeye akasema nini? Labbaika hajjan, wa huwa yuridu umrata yatamattau biha ila alhajj. Lakini alichokuwa anakusudia yeye, kwanza ataanza na ile ibada ya umra, alafu baada ya umra, ibada ya umra atakapotahallal, kwa maana kwamba ameimaliza ibada ya umra, kisha ndo aanze sasa kutia nia kuingia kwenye ibada ya hija. Sawa mashehe? Katika hizi ibada kuna qiran, kuna ifrad, kuna tamattu. Yeye amekusudia kwamba ibada yake kwenda kuitekeleza, ataanza kwanza na umra, kisha atamaliza taratibu zote zile za ibada ya umra. Atakapomaliza kisha atatia nia katika ile siku ya 8 ya Tarwiya kwa kusema labbaika hajjan, itaanzia pale. Sasa yeye akaanza na ibada ya kwa kunuia au kwa matamshi yale kusema labbaika hajjan, lakini anachokusudia yeye kwanza ni ibada ya nini? Ni ibada ya umra. Kisha baada ya hapo ndipo atakapomaliza ibada ya umra atie nia sasa pale kwa kuanza ibada ya hija. Fa inna lahu ma nawa. Shekhe akasema huyu mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokikusudia. Sawa mashekhe? Yani hapa alikusudia afanye tamattu. Ibada ya tamattu ni mtu unakwenda umeshaazimia, umejikusanya na umeshafikia kiwango chako cha kuelekea kwenye ibada ile. Kwa hiyo unaanza ukifika katika mji wa Maka, kwanza umetia nia yako wakati unakwenda kwamba mimi nitafanya umra, alafu baada ya hapo nitaingia katika taratibu za ibada ya hija. Sasa huyu kwa kuwa nia yake kilichoko katika moyo, kwanza ataanza na hiyo ya umra, lakini katika matamshi katanguliza kwa kusema labbaika hajjan, hajui maskini ya Mungu tofauti iliyoko kati ya umra na haji. Sasa shekhe anasema huyu mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia, hata kama yeye amechanganya mambo hapo hivi. Kasema fa inna lahu ma nawa, huyu mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia katika nafsi yake. Maadama anna qasdahu yuridu al-umra, kwa muda ambao kwamba nia yake yeye au na makusudio yake ilikuwa kwamba alikusudia kwanza kufanya umra, lakin qala labbaika hajja, lakini akawa amesema labbaika hajjan ma haulai nasi, pamoja na watu hawa ambao wao wamelenga kwenda kufanya ibada hiyo ya hija. Falahu ma nawa, mtu huyu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokikusudia, kwa maana ya kwamba atalipwa kwa ile umra yake, kisha baada ya wakati wa hija ukifika hapo atanuia kwa kusema labbaika hajjan. Wala yadhurru sabqu lisanuhu bi shay, kule kutangulia ulimi wake kutamka maneno yale kusema labbaika umra, lakini alichokuwa anakusudia ni haji, akasema labbaika umra, hilo halitokuwa na madhara. Wa minha ay min alfawaid, miongoni mwa fawaidi ambazo pia zinapatikana kupitia hadithi hii, lau qala al-insanu li zawjatihi, lau mtu ikatokea akamwambia mke wake, katokea kwamba akamwambia mke wake anti taliqun, kwamba wewe umeachika. Ni matamshi yale ya talaka yani, sio? Kimwambia mwanamke anti taliqun, kwa maana ya kwamba wewe si halali kwangu mimi, yani tumeachana hivyo, sio? Ehe. Sasa bwana akasimama kisha akatamka maneno haya kwa kumwambia mkeo anti taliqun, wa huwa yuridu au wa yuridu anti taliqun min qaidin la min nikah. Nia aliyokusudia katika nafsi yake, ima huyu mwanamke kuna mambo fulani alifungika fungika nayo, anachokusudia hapa kwamba ameachika kutokana na zile qaid na vile vifungo fungo fulani ambavyo vilikuwa, lakini kwenye nafsi yake hakusudii kwamba anamwacha mke wake. Sawa eh? Katumia matamshi fulani ambayo matamshi haya ni kama matamshi ya talaka, mtu kumwacha mke wake. Taib. Lakini baada ya hapo kilichoko kwenye nafsi yake ni kwamba anasemaje huyu bwana? Akasema anti taliqun wa yuridu anti taliqun min qaidin la min nikah, lakini anachokusudia yeye ni kwamba huyu mwanamke atakuwa amefunguka kutoka katika vifungo fulani au katika mambo fulani ambayo alikuwa yakimdhibiti, lakini hakusudii kwamba mke wake atakuwa ameachika kwa talaka zile zinazofahamika. Falahu ma nawa. Hapa shekhe anasema kadhalika huyu atalipwa kwa kile alichokinuia. Huyu mwanamke atakuwa si, yani haitokuwa talaka imetoka kwake yeye, kwa sababu alichokikusudia huyu ni kingine. Ndio shekhe anasema falahu ma nawa, atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia. Wala tutallaqu bidhalika zawjatu, mke wake atakuwa si mwenye kutalikika, kwa maana si mwenye kuachika kwa haya matamshi ambayo ametumia, japo ni matamshi ya talaka, lakini hakukusudia talaka, bali alikusudia kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo pengine vilikuwa huyu amefungika navyo, kwa hiyo anamwambia umefunguka kutokana na vifungo hivyo. Hamaanishi kwamba ni Ni talaka. Fahadha alhadith lahu fawaidun kathira wa furu'un muntashira. Sheikh akasema hadithi hii ina fawaidi nyingi mno, kadhalika ina furu', ina matawi mengi sana ambayo matawi hayo au furu' hizo ni muntashira fi abwab alfiqh, katika milango ya fiqh ukirudi kule utakutana na faida ambazo ni nyingi mno. Wa min fawaid hadha alhadith aidan, na miongoni mwa faida yani miongoni mwa faida za hadithi hii kadhalika, annahu yajuzu lilinsani, ya kwamba ilivyo wazi ni kwamba inafaa, inajuzu kwa mwanadamu an yatasaddaqa ala ibni, kutoa sadaka na kumpatia mwanaye. Inajuzu una mtoto wako kumpatia sadaka, inajuzu, japo ni wajibu wewe kumlisha mwanaye au mke wako, lakini pia inajuzu ukafanyaje, ukampatia sadaka. Wadalilu ala hadha, na dalili juu ya hili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama amara bisadaqa wa hatha alaiha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kaamrisha sadaka, watu watoe sadaka, watu watoe sadaka. Lakini pia sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana, yani kuwahimiza watu katika suala la kujitolea, kujitolea na yote haya kwa ajili ya kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aradat Zainabu zawjatu Abdullah bin Mas'ud, siku moja huyu binti anaitwa Zainab ambaye ni mke wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anha, huyu mwanamke siku moja alitaka an tatasaddaqa bi shay'in min maliha. Siku moja huyu Zainab ambaye ni mke wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anha alitaka kutoa sadaka baada ya kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na fawaidi zile zinazopatikana kwa mtu kujitolea kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kile mtu anachokitoa maadamu amekusudia wajha Allah, hicho hakipotei. Lakini sio hilo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala hukiongezea na kukilipa badali. Na ushahidi wa hilo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anaposema, kila siku jua linapochomoza, hakuna siku jua linachomoza illa wa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili hushuka. Mmoja katika malaika hawa wawili, mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah mpe mtoaji badali, kwamba unatoa atakulipa hapa duniani tofauti na ule ujira utakaopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapotoa usitoe tu kwa lengo la kulipwa hapa hapa duniani, wewe tia nia katika moyo wako Allah akulipe, ima ni duniani, akhera ujira wako huko kule kule. Kwa hiyo lazima ufanyaje? Utangulize nia yako katika utoaji wako, ya Rabbi, na huku ukimuomba Mwenyezi Mungu na kumbembeleza kadhalika akulipe kwa mujibu ya ile nia yako ambayo umeiweka. Na wa pili katika hao malaika wanaoshuka wawili, mmoja anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah mpe yule anayebana, kwa maana ya kwamba ni mtu anayezuia, hataki kutoa, hataki kujitolea, akisikia khairati mbalimbali ndio kwanza amebana mikono yake, hataki kusikia kabisa habari ya kuambia wachangie jambo fulani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayekuja kwake yeye ni mstahiki wa kupewa, ima ni maskini, ni fukara, ni yatima, ni mjane, ni kadha, ni mwenye haja mbalimbali, mkono wake hautoki, kwa maana ameubana. Kwa hiyo yule wa pili anasema ewe Allah mpe kuharibikiwa katika mambo yake huyu ambaye aliyebana mkono wake, tofauti na yule wa kwanza anaombewa Mwenyezi Mungu ampe badali. Lakini pia katika ule utoaji wako, baada ya kuwa umetoa na huku ukitarajia ujira, ajr min Allah, ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huku ukiendelea kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie hicho ulichokitoa. Umekitoa, haijalishi ni kidogo ni kikubwa. Na mara nyingi mtu anapoona kwamba akiambiwa habari ya kutoa anaona ni matajiri tu ndio kutoa, yani kana kwamba wenye kutafuta janna ni matajiri. La, Sote tunahitaji ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukisikia habari ya kutoa, wewe toa chochote kile ulichonacho. Jalia wewe una 2000 katika mfuko wako, mwenzako ana 100,000, halafu mkaambiwa toeni, yule akatoa 500 katika 100,000, wewe katika 2000 ukatoa 1000, kwa maana ya kwamba umetoa nusu ya kile unachokimiliki wewe. Ndicho hicho unachokimiliki wewe, utakuwa na ajiri kubwa kuliko yule aliyotoa labda 500 au 1000 katika 100,000, lakini wote bado mtalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia la pili, usidharau kile unachokitoa, hata kama kikawa ni kidogo namna gani, hata kama ikawa ni shilingi 50, ni 100, ukaona hii itachangia katika 950, ile 50 itajilizia pale ikawa ni 1000, hiyo usidharau. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, msije mkadharau katika wema, hata kama kikawa ni kidogo namna gani, hata kama yani ni udogo mfano wa ukoko ya tende, toa maadamu unatarajia ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakulipa hicho akipotei abadan. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alayha, atakayefanyia wema anaifanyia nafsi yake, na hicho akipotei utalipwa. Lakini pia katika mambo ambayo yanapatikana kwa huu utoaji, kile unachokitoa hutokikuta. Kama ulitoa labda 500, haitokuwa ni 500 hivyo hivyo, utaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta ni kubwa mfano wa majabali, mpaka unajiuliza, ya Rabbi, hii mbona namna gani, imetoka wapi? Kumbe ni kwa ile sadaka yako ndogo uliyoitoa, lakini maadamu ulitoa lillah kwa ikhlasi, unatafuta ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah huipokea. Kwa hiyo kile anapoipokea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile kidogo ulichokitoa Allah anakipokea. Tena katika hadithi Mtume SAW salam anasema anakipokea biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, kisha anakilea kile kidogo ulichokitoa, kama yurabbi ahadukum faluwa, kama mmoja wenu anavyokilea kijindama chake pale nyumbani. Una ng'ombe kadhaa, kale kandama sidhani naweza kapita siku nzima hujajua kamenyonya, kako katika mazingira gani, ni kagonjwa, ni nini. Unavyokatazama kwa jicho moja la huenda ndo wako kapo pale vile, namna gani jicho lako alibanduki pale. Basi Allah anakitazama kile kwa hali hiyo, anakilea mpaka siku ya Kiyama itakuja kaamthali aljibal, kwa mfano wa majabali. Unauliza, ya Rabbi, hiki ni vipi? Kumbe ni kwa kile kidogo ulichokitoa. Lakini sio hilo tu, mtoaji siku zote anatakiwa ajihisi yeye ndo ana shida na ana dhiki zaidi ya yule mtu. Yaani amekuja mtu pale hoe hai, maskini ya Mungu, ana hili wala lile, anahitajia. Wewe usijione mimi kwa kuwa ninacho nimempa ukajiona ni fahari sana, la, bali jihisi wewe ni dhalili na nimuhitajie kuliko hata yule ambaye unampatia kile unachokitoa. Baada ya hapo sadaka yako itakuwa na kheri na itakuwa ina ikhlas ndani yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipokea. Mbali na utoaji wako, usitoe tu kamaliza alafu kasema basi mimi nimeshatekeleza, tumeambiwa tutoe sadaka msikitini, tumetoa, tumeshapita zetu hivi. Tumeswali tumemaliza, basi tumeshatekeleza wajibu wetu. Endelea kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukubalie sisi. Allah anatukubalia nini? Kwa maana ya kwamba kuna vitu tumemwomba au kuna mambo ambayo Allah katuagiza, katufaradhishia tuyafanye, na sisi sasa tayari tumetekeleza ule wajibu wa kuyafanya. Ewe Allah, haya tuliyoyafanya tukubalie. Hiyo ni ikhlas, unaendelea kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia salafu salih, wema waliopita, pamoja na zama ulizoziishi huko na kupata tazkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni watu wenye walioishi katika zama zilizokuwa bora, hakuna mfano wake katika maisha haya duniani. Bado mmoja wao anasema, mimi naona kwamba labda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama si Umar ibn Khattab anasema nachelea, naona labda lau Allah akasema watu wote dunia nzima ingieni peponi isipokuwa mtu mmoja, na hofia huenda nikawa ni mimi Umar. Angalia, huyo ni Umar ibn Khattab. Waman huwa Umar ibn Khattab? Unamjua historia yake, manaqibu zake, lakini anasema lau ikatokea Allah akasema nyote ingieni peponi isipokuwa mmoja tu, mimi nahofia huenda akawa ni je, mimi na wewe tunakwenda pale tumeshaswali haraka haraka, swala zetu zenyewe wakati mwingine pengine umeingia kwenye swala hujui umesema nini, imamu kasoma nini, unatoka kwenye swala na huko unaona umeshatekeleza wewe, kifua mbele, nimeshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo inatakiwa unapofanya jambo, umetoa sadaka, na pamoja na kutoa sadaka hiyo endelea au umetekeleza wajibu miongoni mwa wajibati ambazo Allah kakuwajibishia, wakati huo huo endelee kumbembeleza Allah kukubalia amali yako hiyo. Katika amali ambayo ni njema na nzuri zaidi ya kujikurubisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuijenga nyumba ya Allah, Al-Kaaba, Al-Ka'batul Musharrafa. Nabiiullah Ibrahim akiwa na mwanaye Ismail alayhi assalam wanaijenga ile nyumba kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail. Nakumbuka pale Ibrahim alayhi salam akiwa na mwanaye Ismail walipokuwa wakinyanyua kuta za Al-Kaaba, wanajenga ule ujengaji tutosha kwamba ni amali ambayo ni kubwa mno, wanajenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo bado wanambembeleza Allah kwa kumwambia Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mimi na wewe tungesema khalas, tumeshamaliza Al-Kaaba hiyo, kuna nini tena kingine kimebaki hapo hivi? Swala zetu tu hizi tunaona tumeshamaliza haraka haraka, umeiswali akili yako yote iko sokoni, iko wapi, unaona umeshamaliza, huna haja ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anajenga nyumba Al-Kaaba na utukufu wa Al-Kaaba, lakini bado anaendelea kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Anachelea, huenda akafanya vile, kukatokea kuna mawani, kuna vitu ambavyo amefanya imaria au chochote kile, kisha akakuta kwamba kile chote kimesha, yani hajapata chochote mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumbembeleza Allah ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kukithirisha dua ambayo ni fupi, yani hata kuliko kukusanya nyingine zote ukanaweza ukapata tabu uombaji wake kule na kule na kule, lakini maneno tu ya kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr, umeshamaliza wewe. Hii ni dua ambayo ni shamil, imekusanya mambo yote ya dunia. Unaposema rabbana atina fid dunya hasana, kwa maana ya kwamba tupe duniani ewe Allah mema, umemaliza yani yote, yani mema yote imeshaingia hapo kwa haya maneno tu haya. Lakini unapoyatoa yatoe kwa ikhlas, yawe yanatoka moyoni. Kama mmoja wenu anavyokwenda kwamba ana shida, ima aliachishwa kazi au alikuwa na kibarua fulani kimeshakatika, amezunguka mwezi mzima huku alali usiku, anashughulishwa akiangalia kuna watoto wanahitajiwa waende shule, sijui wengine wanaumwa, sijui mke ana hili na lile. Hivi huyu mtu atakuwa katika hali gani? Sasa siku anatoka amesikia kuna sehemu fulani kwamba labda kwa bwana fulani ana kibarua fulani pale, ikajibembelezeshe pale vile, namna gani atakavyokwenda na moyo wa udhalili, unyonge na nini kwa huyo bwana. Sasa wewe inatakiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unapomuomba muombe kwa ikhlasu na huku ukiwa umehudhurisha shughuli zako zote kwamba niko mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua zetu wakati mwingine mara nyingi hazikubaliwi kwa sababu mtu anaomba dua huku akili yake iko mbali kabisa. Kweli ana shida kile anachokiomba, lakini anaomba wala qalbuhu sharik, moyo wake uko mbali kabisa. Hii dua itajibiwaje na Allah subhanahu wa ta'ala? Unasimama mbele ya Allah unaomba na akili yako iko mbali kabisa. Mara nyingi utolee mfano kwamba nenda tu kwa rais, nenda kwa mkuu wa mkoa, nenda si kwa waziri, nenda kwa nani, vile utakavyokwenda utajikagua mara mbili mbili, nimevaaje, labda kuna kasoro gani, labda nini, yani kwa adabu na heshima zote. Lakini sisi unasimama unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wala akili yako iko mbali. Mtume swalla salam anasema fa anna yustajabu lahu, hawezi kuitikiwa huyu dua yake, sio? Na hadithi nyingine akasema Mtume akasema Allah haitikii dua ya mtu anayemuomba wa qalbuhu ghafil. Unamuomba Allah lakini moyo wako uko mbali kabisa. Allah tuepushe na watu wa design hii, kwa sababu utafanya mambo unayofanya maskini ya Mungu, kumbe uko mbali na haukubaliwi. Yaani unaomba pale, nyinyi wenyewe ni mashahidi katika misikiti yetu mara nyingi namkuta mtu imefika ni wakati wa dua, taban ameinua imani mikono yake, amekaa mahali, amenini, huku anamuomba, lakini akili yake unajua kabisa huyo hayupo kabisa huyo yani. Yaani hata anachoomba ni ishara tu, kiwiliwili kimeweka na mikono ya kuonyesha kama ni mtu ameinua mikono anamuomba Allah, lakini yuko mbali kabisa. Mfano msikiti mkuu pale kuna baadhi ya watu wengine wanaweza ukakuta pale Yaani mpaka unajiuliza sasa, huyu amekuja kuswali au amefanya nini? Na sio msikiti mkubwa, bali msikiti yetu karibu yote tu, mara nyingi unakuta kuna mtu ambaye yeye anamuomba Allah, lakini ataangalia mtu anatoka kule anaingia huku ameinua mikono, ni nani anaingia, amfuatilia kuanzia dirishani, viatu anataka anaenda, utafikiria kwamba yeye ni mlinzi wa kuangalia viatu vya watu visiibiwe. Huku ameinua mikono, angalia kila mmoja anaingia, anayetoka, anaingia. Sasa hii ni dua kweli? Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na akili yako iko mbali kabisa. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah hajajalia kwa mtu kuwa na mioyo miwili, ushike hili ushike na lile, lazima moja litafanyaje? Uwezi huku unamuomba Allah, huku unaangalia ni nani anaingia, nani anatoka, ameweka kipi, amevaa vipi, amefanya nini, huku unasema namuomba nani, halafu mwisho siku unalalamika, unasema naomba sana, mbona nimeomba sana sijibiwi. Kuna vitu vingi ambavyo unavyokosea. Wa min fawaid hadha alhadith annahu yajuzu lilinsani an yatasaddaqa ala ibni, miongoni mwa fawaidi za hadithi hii ni kwamba inajuzu kwa mwanadamu kutoa sadaka na ile sadaka akampatia mwanaye. Dalili ya hilo anasema kwamba huyu mwanamke anaitwa Zainab ambaye ni zaujatu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anha, aradat an tatasaddaqa bi shay'in min maliha. Huyu Zainab siku moja alikusudia, ana mali yake anayemiliki yeye kama yeye, kama ilivyo ni haki mwanamke kumiliki cha kwake, ana mali yake, ima umemuoa na mali zake ni zake yeye, ni haki yake. Ima pia baada hata ya kumuoa kuna vitega uchumi vyake ambavyo alikuwa navyo na mlikubaliana akaviendeleza, ni haki yake yeye. Kwa hiyo siku moja amekusudia kutoa nini? Kutoa sadaka. Faqala laha zawjuha, mumeo ambaye ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu akasema kumwambia, ana wa waladuka ahaqqu man tasaddaqta alayhi, mimi na mwanaye, yani mimi na mtoto wako sisi ni wa haki zaidi kufanyaje? Kutoa hiyo sadaka, kwa maana kwamba kutupatia sisi. Li'annahu kana faqiran radhiyallahu anhu, anayesema ile maneno anaona unacho lakini naona unataka ukipeleke kule, na ilhali mimi na mtoto wangu, yani mimi na mwanangu ambaye ni mtoto wako kadhalika, ni mafakiri na tuna haki zaidi ya kukipokea hicho. Anayesema maneno haya alikuwa wakati anasema haya maneno yeye ni nani? Ni fakiri. Angekuwa ni tajiri alafu akasema maneno haya kana kwamba yeye labda ni bakhili, na haikuwa hivi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayesema kwa sababu amejiona yeye ni fakiri na anakihitajia kile. Kwa hiyo kabla hujakipeleka kile, kwanza hebu tuangalie sisi, mimi na mwanaye hapo hivi. Faqalat la, Zainab akasema hapana, hatta asala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sitofanya hivyo, kwa maana ya kwamba hiki nilichokikusudia kukitoa sadaka kwa watu wengine siwezi kukupatieni nyinyi, yani wewe ambaye ni mume wake na mtoto wake, kwanza mpaka nipate fatwa, mpaka nimuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Zainab akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuulizwa akasema, sadaqa ibn Mas'ud. Yale maneno aliyosema Ibn Mas'ud kwamba yeye ni haki zaidi kukipokea hicho na hali yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hao ni wanafunzi wake, anawajua na anajua nani tajiri, nani maskini, nani anacho, nani hana, nani yuko juu zaidi, nani yuko wapi, anayejua yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile ni wadho na ni hali ambayo anaishi nayo, anawajua. Kwa hiyo akamwambia aliyesema Abdullah bin Mas'ud, hayo ni maneno ya kweli. Sadaqa Ibn Mas'ud, zawjuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti bihi alaihim, mume wako na mtoto wako hao ni wa haki na ni wastahiki zaidi kuwapatia hiyo sadaka. Inajuzu kumpatia. Wa min fawaid alhadithi aidan, miongoni mwa faida kadhalika zinazopatikana kutokana na hadithi hiyo, annahu yajuzu an yu'tiya al-insanu waladahu min az-zakat. Annahu yajuzu, ilivyo wazi ni kwamba inajuzu an yu'tiya al-insanu waladahu min az-zaka, kwamba mwanadamu kumpatia mtoto wake zaka, mali ya zaka, kumpatia nani? Ile ni sadaka na hii ni zaka. Inajuzu kumpatia nani? Kumpatia mwanaye mali yako au ile zaka uliyokusudia.
Lakini bisharti kwamba akiwa ni tajiri unampatia ili iweje? Sawa mashekhe, eh? Wako maskini ambao wamezagaa mitaani pale ambao unaojua, alafu wewe unaitoa unampatia, na mwanaye pia unajua kabisa kwamba huyu ni tajiri, alafu unampatia ile mali. Au anayo mali, si lazima awe ni tajiri, anacho kile cha kujitosheleza, ana shida kihivyo. Na yuko mwingine ambaye ni mstahiki zaidi katika wale watu nane, zile mbea nane zilizotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewataja wale wastahiki kupewa mali ya zaka. Sasa wewe badala ya kuwapatia wale, na unajua kabisa fika mwanaye si muhitajia, ukachukua ile mali, hiyo mali kwa wakati huo, hiyo ni habari nyingine. Lakini muda ambao atakuwa ni muhitajia, huenda ni mtu ambaye ana madeni yamemsonga huku na kule, basi inastahili ukampatia ile mali. Inajuzu kufanyaje? Lakini hapa bisharti tumesema kwamba asiwe ni tajiri, asiwe kwamba ni mtu ambaye yani hana shida, yani kiujumla huyu ana shida, amebanwa na madeni kila kona, kwa hiyo unamsaidia hivi ili kuweza kujinasua tu na ile madeni, kwa sababu atapokea ataenda kulipa katika yale madeni ambayo anayedaiwa. Nasemaje? Annahu yajuzu an yu'tiya al-insanu waladahu min az-zaka, inajuzu kwa mtu kumpatia mwanaye mali ya zaka bishartin, lakini kwa sharti alla yakuna fi dhalika isqatun liwajibin alayhi, kule kumpatia hiyo mali isiwe ni wewe kupomosha jambo ambalo lilikuwa ni wajibu kwako wewe. Wewe ni wajibu kumlisha mwanaye, ni wajibu kumvisha mke wako mathalan, ni wajibu wewe kumlisha babako, mamako, yote hiyo ni wajibu kwako wewe. Wewe ukasema natoa hii hapa ili niwazuie hao wasiendelee kunisumbua sumbua, kunidaidai. Kwa hiyo imani ngoja niwapatie ile fungu la zaka, baada ya hapo watu wanifatafata tena hapa hivi. Unaangusha jambo ambalo lilikuwa ni wajibu kwako wewe. Wewe kumlisha mwanaye ni wajibu. Kwa hiyo umefanya ili kwamba asikufatefate kwa wakati huo, hiyo zaka haitofaa wewe kumpatia mwanaye. Unampatia kwa sababu maalum kama tulivyotanguliza kusema, kwa sababu huyu ni mdaiwa, inajuzu ukampatia ili akaweza kafanyaje, lakini kwenye nia yako usimpe ili kwamba kama vile kumsukuma ili asikufatefate. Yaani unapomosha ile jambo ambalo lilikuwa ni wajibu kwako wewe, kumlisha, kumvisha na mengineyo katika hayo. Yani mathalan, mfano shekhe akatolea hapa akasema, lau kana al-insanu indahu zaka, lau ikawa mtu ana mali ile ya zaka imefikia, yani mali yake imefikia kiwango cha kutoa, wa arada ayutiha ibnahu, na akataka kumpatia mwanaye hiyo mali aliyoikusudia, min ajli alla yutalibahu binnafaqa, ili yule mtoto asimuhitajie tena yani baba kumlisha, kumvisha, ile nafaka kumpatia, yani yale mambo ambayo ilikuwa ni wajibu kutoka kwa baba. Kwa hiyo wewe unafanya hivi ili kukwepa asiendelee kukufatafata. Fahadha la yujzi, hiyo mali uliyoitoa ya zaka kwa wakati huo haitojuzu na haitokuwa kile ule wajibu wa kwako wewe kutoa ile zaka, ile zaka itakuwa bado iko pale pale, utahesabika wewe hujatoa zaka. Mali unayo imezungukiwa na mwaka, kiwango kimeshatosheleza cha kutoa, ukaamua kuitoa, ni kama vile umehamisha mfuko huu ukaweka hapa, bado sheria inakutaka wewe wajibu wako wa kutoa ile mali. Maana wewe umehamisha tu ukatoa hapo, umefanya kumpatia mwanae ili asikufatefate, usimlishe, usimvishe, na ni jambo lilikuwa ni wajibu kwako wewe. Kwa hiyo ile wajibu wa wewe kutoa zaka bado uko katika nini, hata kama umetoa, unaona umetoa, lakini hiyo haitohesabika kwamba imefanyaje, imeshatekelezeka lile fungu la zaka. La, li'annahu arada bi'ita'i, kwa sababu huyu bwana atakuwa amekusudia kule kutoa kwake na kumpatia mwanae, an yusqita wajiba nafaqati, kupomosha na kuondoa ule wajibu wa kumlisha na kumvisha na kumsimamia mambo mengine yule ambaye amempatia, ambaye ni moja katika watoto wake mfano. Amma lau a'tahu, ama lau huyu bwana angelikuwa amempa mwanaye, liyaqdi dainan kana alayhi, kwa lengo la kwamba huyu mwanaye aweze kulipa deni ambalo anadaiwa, yani mtoto wake ni mdaiwa, anadaiwa. Mithlu an yakuna ala al-ibni hadith. Sheikh akatolea mfano akasema, mfano ikatokea kwa mtoto wake kapata hadith, kapata tukio ima la ajali, kaanguka na gari, ima gari hiyo Ilikuwa ni ya kuazima, sawa eh? Yeye mwenyewe kapata ima la samaha Allahu kapata majeraha, kavunjika, kafanya nini, yuko hospitalini au tujalie hata hajaenda hospitalini, lakini tayari kipandwa ni amana, ulichukua kitu cha watu na kimetokea kilichotokea huko hivyo, ukikirejesha natakiwa ukirejeshe. Yule ana haki yake kukusamee au ukakitengeneza ukirejeshe, hilo ni deni limekuwa kwako wewe. Huo ni mfano tu wa gari, lakini na mengine mengi. Ima ni pesa ulienda ukakopa tu zile pesa ukazitumia, ima zikaibiwa au zikatokea hivi, umekwenda kukopa kwa mtu alafu ile pesa ikaibiwa, ndo wajibu ule kurejesha utakuwa umeisha kwako wewe kwa sababu imeibiwa? La, uko pale pale. Yaani alokukopesha amekukopesha kwa lengo na wewe umekwenda nitakurejeshea labda tarehe fulani, halafu imetokea kwamba ukapitiwa labda na vibaka, pesa ile ikaenda, au likatokea janga miongoni mwa majanga, huyo aliyekupatia kile alichokupatia bado ni haki yake wewe kumrejeshea. Labda ikatokea yeye akaamua kusamehe, si ndivyo ilivyo mashehe? Au ikitokea basi nimeibiwa, basi mwambie hata mzee Mchinja bana, ile pesa imeshaenda bana, wewe ndio hivyo tena. Ana hiari kunisamehe au kuto kunisamehe, utaitafuta kwa njia yoyote ile, lakini sijui hata wakati ananipatia alitoa wapi, huenda alikopa na yeye kanikopea. Sasa yeye itabidi itakuwa ni wajibu kwa yeye kutafuta pesa ili amlipe yule. Sasa atanisamehe mimi na ilhali yeye mwenyewe pengine pesa ya watu ile ameikopa mahali anakojua yeye anaaminiwa. Kwa hiyo wajibu unakuwa bado uko pale pale. Kwa hiyo huenda huyu mtoto ima imemtokea labda hadith, yani tukio la ajali, wayutuyahu abu, babake akataka kumpatia huyu mwanaye minazaka, katika lile fungu la zaka, ma yusaddidu bihi hadhihi algharama, kwa lengo la kwamba apate kitu ambacho kitamsaidia yeye kujikwamua na zile gharama ambazo zimetokea labda katika lile tukio la ajali, kumlipa mwenye gari au na mengineyo ambaye huenda yakawa yamejitokeza katika ajali hiyo. Fa inna dhalika la ba'sa bihi, kwa hali hiyo hakuna ubaya wewe kumpatia mwanaye zaka. Watujiziuhu min zaka, na ile zaka utakayekuwa umetoa tayari ule wajibu wa kwako katika mabega yako umeshatoka, kwamba tayari itahesabika ile ni nini, ile ni zaka umeitoa. Lianna waladahu aqrabu nnasi ilayhi, kwa sababu huyu mwanaye ni katika watu ambao ni wakaribu zaidi kwake yeye. Wa huwa alana, na huyu babake kwa wakati huu, lam yaksud bihadha isqati wajibin alayhi, hakukusudia kwamba kutoa ile zaka na kumpatia mwanaye ili kuangusha ile mambo ambayo ilikuwa ni wajibu kwake yeye. Innama qasada bidhalika ibraa dhimmati waladi, alichokusudia tu ni kumtoa mwanaye na ile dhima ya deni analodaiwa basi, hakuwa na jingine wala hakufanya hivyo kiujanja ujanja, la, bali kumtoa mwanaye katika hiyo hali. Lal infaq alayhi. Hivyo waonaje mwanaye kapata ajali, ndio kama tulivyotolea mfano hapo, halafu wewe una hilo fungu sawa, wako stahiki ni wengi sana wa kuwapatia, halafu ukapeleka kule na mwanaye pengine hata amewekwa jela kule vile, kwa sababu mpaka afanyaje, yuko kizuizini, kwa maana mpaka hakikisha ametoa lile deni. Kwa hiyo anza kwanza na yule nani, yule mwanaye. Kwa huu wadhu, kwa hali hii inajuzu kumpatia huyo mtoto wako. Fa idha kana hadha qasdahu fa inna zakata tahillu lahu, ikiwa hali ndiyo kama hii tuliyoitaja, hii zaka itakuwa ni halali kwa huyu mtoto kuipokea. Wallahu almuwaffiq. Hadithi ya sita anasema wa an Abi Ishaqa Sa'd bin Abi Waqqas Malik bin Uhayb ibn Abd Manafi ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu, ambaye ni ahad al-asharati al-mashhudi lahum bil janna, ambaye huyu ni katika wale maswahaba wale 10 ambao wamebashiriwa kuipata janna, wamepata shahada kwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kupata janna, wamebashiriwa pepo radiyallahu anhu. Qal, huyu Sa'd bin Abi Waqas katika wale saba waliobashiriwa pepo, katika 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuelezea kwa kusema jaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinijilia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama hajjatul wada, katika ule mwaka wa hijjatul wada, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinitembelea, alinifanyia iada.
Na iada ni ile ziara ambayo mtu anakwenda kwenda kumtembelea ndugu yake, hujamuona msikitini siku mbili, wasema huyu yuko wapi? Ukapata habari kwamba anaumwa, ukatoka kwenda kumtembelea, ima ni nyumbani kwake au ni hospitalini. Mtume alimkosa, na ni kawaida yake ilikuwa hajamuona siku mbili tatu, kuuliza akaambiwa ni mgonjwa, yuko wapi? Yuko nyumbani. Sasa ndo anaelezea, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinifanyia iada, kwa maana analitembelea kwa ile ziara ya kuja kunipa pole kama mgonjwa, min waja'in ishtadda bi, kutokana na maumivu ambayo ilikuwa imekuwa ni makali sana kwangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kawaida yake hiyo kufanya hivyo, kuwatembelea maswahaba zake. Faqultu ya Rasulullah, baada ya kuwa Mtume amemtembelea akampa pole, la basa tahurun insha Allah, akamwambia dua. Kisha yule sahabi ambaye ni Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni qad balagha bi min alwaj'i ma tara, hakika yangu mimi imenifika ama imenifikia katika maumivu na maradhi kama vile unavyoniona. Amedhoofika, hali yake ndio hiyo, maradhi yamekuwa ni makali kiasi kwamba paka mwenyewe anachelewa kwenda kwa kupitia maradhi yale akaondoka. Anamweleza Mtume swalla salama hali ile, anamwambia Rasulullah, maradhi yamenifikisha hapa unaponiona. Yaani ni ile maradhi ambayo kiasi kwamba hata ukienda kwa mtu mpaka wanasema labda amebaki anakunywa uji tu, sio? Sio mashehe? Na siku wakisema kwamba hata uji pia jamani amekataa, roho zinakuwa ziko wapi? Yaani zina wasiwasi, lakini sio pia kuumwa sana ndo kufa. Wangapi wamelala vitandani miaka na miaka lakini hawajafa, na wakati mwingine wakaamka na wakaendelea na shughuli zao. Na wangapi ambao wana afya zao tele zimetimia vizuri kabisa, ghafla tukalala, asubuhi unaambiwa kafanyaje? Kaondoka. Au katoka kagongwa na pikipiki, Allah atuepushe na hayo, au na gari au na chochote kile, kaambiwa fulani, ndio inabaki ala, tulikuwa naye bana, tumeongea naye muda ule, tulikuwa naye hivi. Lakini ndio hivyo kwamba ajali inapofika inakukuta pale pale utakapokuwa ulipoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi uko barabarani, uko kitandani, umelala, uko wapi, aina ma takunu yudrikumul mautu, kokote pale mtakapokuwa mauti yatakukuteni, yatakudirikini. Mauti yatakudirikini popote mtakapokuwa, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mkajifungie kwenye majumba, kwenye makasiri au kwenye masefu labda ambayo hakuna wa kuvunja, sijui utumie kitu gani, lakini mauti ikifika muda wake lazima itakugonga, itakufikia tu. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa huyu sahabi aliona hali yake imekuwa ni tete, yani anaona kana kwamba anafanyaje, ataondoka kwa yale maradhi. Kisha akamwambia Mtume swalla salam, hali nilionayo wewe mwenyewe unaishuhudia Rasulullah, wa ana dhu malin, na mimi ni mtu mwenye mali. Na tabani katika topo waliokuwa wanahesabika wana mali, na yeye alikuwa na mali za kutosha, Saad bin Abi Waqas, kama walivyokuwa kina Uthman bin Affan. Kaambia Rasulullah, umeniona na mimi na mali kama unavyoona, na mali nyingi, dhu malin wala yarithuni illa ibnatun li, sina mimi wa kunirithi kwa faradhi, kwa maana ya kwamba ambao ni wale wa faradhi kunirithi mimi isipokuwa na binti mmoja tu, labda wabaki tu huko ni wale watu ambao ni sio warithi wale wa faradhi ambao fungu lao limetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Akasema wala yarithuni illa ibnatun li, hakuna wa kunirithi mimi isipokuwa binti tu, yani binti yangu mmoja. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali ya Rasulullah, je, naweza kutoa theluthi mbili katika mali yangu hii? Sawa eh? Wako watu wa kurithi ambao ni wambali, sio wale wa faradhi, kwamba unapokufa fulani fulani atarithi kwa fungu maalum ambalo limetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ima nisfi, ima robo, ima sudus, ima kadha hivyo. Walobaki wengine wale ni maasaba ambao wanaweza wakaingia tu, kina mzee Mchinja kule yuko mbali, chukua bandika hapa hivi, ni ana haraka haraka, yeye ni mjomba kule, sijui ni baba mdogo, ni nani nani huko hivyo. Lakini wale maalum waliowekwa na wakatajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuhusieni kwamba inapotokea masala ya mirathi, basi mtoto wa kiume achukue yani mara mbili ya nani, ya mtoto wa kike, sio? Kwa hiyo ikatokea hakuna wengine wote wa kurithi isipokuwa yuko mtoto wa kiume na mtoto wa kike, basi ile mali nzima unaigawa pale. Kwa nini?
Katika mafungu matatu. Mafungu mawili haya atachukua mtoto wa kiume, fungu moja limefanyaje? Kwa hiyo kwa maana kwamba atakuwa amechukua mara mbili ya nani? Ya mtoto wa kike. Hivi ndivyo ilivyo, Allah kapanga hivi. Na wengine wote, baba atachukua nini inapotokea fulani kafa, mtoto kafa, kama mama atachukua nini? Sawa eh? Wa hakadha. Na wako watu ambao hawezi kurithi kwa kuwepo mtu fulani. Tunaelewana eh? Yaani kwa kuwepo mtu amekufa kaacha watoto wake pale, hawezi kutoka kule, sijui dada, yani dada yako na dada wa baba, labda wewe ambao unamwangalia ni shangazi huko, aje arithi na wewe pale. Sawa eh? Allah ametawalia suala la mirathi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo katika wale ambao wanastahiki kuchukua, anasema mimi nina binti tu, je, katika hii mali yangu naweza kutoa theluthi mbili nikaitasadaq, nikatoa kama sadaka? Qala la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana. Qultu fashatru ya Rasulullah, ikiwa theluthi mbili haitofanyaje, sitofanya hivyo, basi nitoe nusu ya mali. Fashatru ya Rasulullah, nitoe nusu ya mali. Qala la. Qultu, kisha sahaba yule akasema fathuluthu ya Rasulullah, basi nitoe theluthi ya mali yangu, yani moja ya tatu katika mali yangu nitoe sadaka. Qala, Mtume swalla salam akasema athuluthu wathuluthu kathir, toa hiyo theluthi, yani moja ya tatu katika hiyo mali yako, lakini pamoja na hivyo hiyo theluthi kadhalika itakuwa ni nini? Ni nyingi au kabir. Innaka, kisha Mtume swalla salam akabainisha kwa kusema innaka antadhara warathataka aghniya, hakika yako wewe ukaacha wale warithi wako ilhali ya kwamba wao ni maaghnia, yani ni matajiri, khairun min antadharahum, ni bora kuliko wewe kuwaacha wale ambao ni warithi wako, alatan yatakaffafuna nas, ilhali ya kwamba wao ni hoehai, ni maskini, yatakaffafuna nas, wanainua mikono yao huku wakitoka kwa huyu na yule na yule na yule wakiwaomba. Yani ulikuwa na mali na wako watu ambao ni ukurithi, ukaona nitoe ile mali yangu alafu basi nikifa basi wale watoto wabaki huko, watu ambao ni ukurithi walikuwa na haki za kukurithi, alafu ukasema hapana, bora nitoe yote huku nipeleke. Hata kama ni msikiti unajenga, jenga kwa utaratibu maalum. Lakini pia hili kama tutakavyoona hapa, utoaji huu ni ule ambao mtu atakapokuwa katika maradhi ambayo anachelea kwamba kwa kupitia maradhi haya nitafanyaje, nitaondoka. Lakini ikitokea kwamba kwa afya yako mzima kabisa salama, huna shida yoyote, una haki ya kufanya chochote kile unachotaka katika mali yako. Toa hata kama ni theluthi, thuluthaini, sijui toa nusu ya mali, toa. Sawa eh? Habari ya sadaka na ya nini ya kwamba wale nitakaowaacha nitawacha na kitu fulani, wala hamna shida. Lakini pale utakapokuwa na afya yako, ama unachelea kwamba nitaondoka ndo nifanyaje, nitoe hiki ili ni wanyime wale ambao walikuwa wanastahili kuingia katika mirathi hili, halifai. Ndio maana akaambiwa usitoe hiyo thuluthaini, theluthi sijui moja, sijui nusu ya mali. Mtume yote hii kamkatalia, kisha akamwambia basi toa hiyo theluthi tu, lakini pia hata hiyo theluthi unaitoa hiyo bado itaonekana kwamba ni nyingi. Akamwambia ukiwaacha warithi wako kwamba umeondoka katika maisha ya dunia na ulikuwa unavyo vya kutoa, ukawaacha ile hali ya kwamba wao ni matajiri, kwa maana ya kwamba wana vitu vya kujisaidia kwa kupitia vitu hivyo, wakawa si ombaomba wanaomba watu, hilo ni bora, khairun. Mtume swalla salam akasema hilo ni bora. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na hakika yako wewe hutotoa nafaka, kwa maana kwamba hutotoa kile cha kutoa chochote kile utakachokitoa, tabtaghi biha wajha Allah, na ukawa ni mwenye kutarajia ajir kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa, utapata ajiri kwa kupitia hicho ambacho umekitoa. Angalia Mtume swalla salam anasema hutotoa cha kutoa isipokuwa na huku tayari kwa ikhlas umekitoa na unataraji kwamba utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mtume anasema illa ujirta alaiha, isipokuwa lazima utapata ajira, utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakipotei. Hatta ma taj'alu fi imra'atik, hata kile ambacho unachokiweka katika kinywa cha mke wako, yani chakula umemegatonge, Ukamlisha mke wako pale, kadhalika hili halipotei hivi hivi, utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu umeweka nia katika moyo wako kutafuta nini? Ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Nguo unainunua kumpatia mkeo na huku umeweka nia ya kutaka ajira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mke wako, kwa mwanaye au kwa mwingine, imechukuliwa kwa mke wake kwa sababu kwanza ni wajibu ilikuwa kwake yeye kumlisha yule mwanamke, lakini kule kumlisha haina maana ya kwamba ndo hatolipwa, la, kwa sababu ilikuwa ni la wajibu. Pamoja na kwamba ni wajibu kumlisha, lakini tayari nimetanguliza ile nia kwenye moyo wangu, Allah nilipe kwa hili ninalolifanya. Angalia, kumlisha ni kitu ambacho ni tafu, kitu ambacho kinaweza kuonekana ni kitu cha dhalili sana, yani kumlisha tu hivi. Yani kuna mifano mingi ambapo pengine Mtume swalla salam angepigia, lakini kachukulia mfano ambao ni wa chini zaidi, tonge unamkata pale ukamlisha mke wako, hiyo kadhalika unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kisa cha maswahaba wale ambao walikuwa na hali duni kidogo, walivyoona wanatoa sadaka lakini wanaswali, wanafunga, mwisho wakashtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, matajiri wameondoka na ajiri zote. Tumeona katika hadithi zilizotanguliza nyuma hapo hivyo. Tunaswali nao msikitini, tunafunga nao, tunahiji, lakini wanatuzidi kwa sababu wana mali nyingi. Sawa mashehe, hadithi ikaendelea kwa muda wetu. Mahalu shahidi moja kwa moja tunaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hatta fi budhi ahadikum, hata mmoja wenu kule kumwingilia mkeo wa halali yake, hilo kadhalika linakuwa analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakajiuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hivi mmoja wetu kwa shahawa zake, matamanio yake, ameamua kukidhi haja zake, hata hilo kadhalika analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Yani mtu kumwendea mkeo ni mambo, ni starehe kwa upande wake, lakini pale utakapoweka nia katika moyo wako kwamba utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ulipwe na Allah na Allah atakulipa. Mtume swalla salam akawaambia, hivi mwaonaje upande wa pili, lau angelienda akafanya kitendo cha jimaa, akaamua kufanya kwa mtu ambaye si stahiki yake, je, angekuwa na wizran, angekuwa na kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba angekuwa na madhambi kufanya hivyo? Taban, mtu akifanya zinaa hiyo ni dhambi, sio? Ni dhambi katika madhambi mabaya. Sasa akafanya kwa ambaye si mke wake, kwa maana ya kwamba lazima atalipwa iqabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi alipwe kule alafu huku kamwendee mkeo wa halali alafu asilipwe? Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja hata kumwendea mke wako halali kadhalika unalipwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hapa Mtume akasema hatta ma taj'alu fi imraatik, hata kile tonge unalimega ukaliweka katika kinywa cha mke wako, hilo kadhalika utakuwa ni mwenye kulipwa. Qal, kisha akasema faqultu, nikasema, yani Saad bin Abi Waqas akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ukhallafu ba'da ashabi, je, nitaachwa baada ya yani jamaa zangu au rafiki zangu kuwa wameshatangulia wameshakufa? Qala innaka lan tukhallafa fatamala amalan, hakika yako wewe huwezi ukaachwa. Naftaridhi kwamba umeachwa, sawa eh? Tujalie kwamba umeachwa kisha ukawa umefanya amali zile tabtaghi bihi wajha Allah, ukawa unatarajia na kutaraji ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa zdadta bihi darajatan wa rifa, isipokuwa kwa kupitia matendo hayo utakayokuwa ni mwenye kuyafanya utakuwa ni mwenye kuinuliwa daraja, utalipwa ajiri kubwa na rifa, yani kwamba utakuwa katika daraja zako zitapandishwa. Walaallaka an tukhallafa, na huenda ukaachishwa, kwa maana ya kwamba ukabaki huu umri ulionao au haya maradhi ambayo yamekufikisha mpaka ukasema kwamba nitoe sadaka. Pale mwanzo alimwambia Rasulullah, umeniona min waja'in ishtadda bi, kutokana na haya maradhi na maumivu yaliyonifika, umeona, yani kama vile wewe mwenyewe unavyoshuhudia. Je, inajuzu kwangu mimi kutoa? Ndo akaanza kueleza thuluthi mbili za mali, sijui theluthi moja, sijui nusu ya mali, sawa eh? Anaona kwamba anaondoka, lakini Mtume akamwambia walaallaka an tukhallafa, na huenda wewe ukabakizwa, kwa maana ukaachwa muda mrefu. Ndipo tukatanguliza kusema kwamba kuumwa sana sio ndiyo kufa.
Wala kuwa na afya sana ukajihisi una jitu la miraba minne huko, unaweza ukafanya lolote kwa wakati wote unaotaka na nini, una pesa una nini, kwamba ndo huondoki katika maisha. La, kuondoka kuko pale pale. Uumwe usiumwe, uwe na afya usiwe na afya, muda wako ukifika haicheleweshwi dakika moja. Naelewana mashehe? Ndo Mtume akamwambia wala allaka an tukhallaf, na huenda pia ukabakizwa, hatta yantafia bika aqwamun, mpaka baada ya hapo watu wakaweza kunufaika na wewe, wayadhurra bihi bika akharuna, na wengine pia wakaweza kudhurika kwa kupitia wewe. Allahumma mdhi li ashabi. Kisha Mtume swalla salam akaomba dua kuwaombea maswahaba zake, akasema ewe Allah, wapitishie maswahaba zangu hijratahum, ile hijra yao, kule kuhama kwao kutoka Maka kwenda Madina, kwa maana ya kwamba wasije wakarejea tena ima kwenye ukafiri baada ya kuwa tayari Allah ameshaongoa, au pia vile vile kurejea katika nini, katika mji wa Maka. Je, haifai mtu kurudi katika mji wa Maka katika wale muhajiruna wakiwa katika mji wa Madina? Mashekhe, swali linaletwa kwenu nyinyi. Shemtija, umeshahamia Madina, unataka kurudi Maka, inajuzu kule? Sio kwa ajili ya haji wala umra wala nini, ni kadhia nyingine. Yaani unataka nirudi tu nikafanyaje? Nikaishi mi kule.
Mwambie haifai, usema haifai,
Eh? Ndo nakuuliza wewe. Mimi sijakwambia mimi nimesema mimi. Wewe hapo unasemaje wewe kama wewe?
haifai.
Anasema haifai. Taib. Kwa hiyo Mtume swalla salam akaombea dua kwamba awathibitishe katika nini? Hijra yao, wala taruddahum ala aqabihim, na wala ewe Allah usije ukawarejesha katika visigino vyao, kwa maana ya kwamba wakaja wakarejea kwenye nini? Kwenye ukafiri. Lakin albaisu Sa'd ibn Khawla. Albais ni kama dhiki na tabu na shida na kukosa kheri na mengineyo kama hayo. Hili litakuwa kwa nani? Kwa Sa'd ibn Khawla. Yarithi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an mata bi Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anamuonea huruma na huzuni kwa sababu amefia katika mji wa nini? Katika mji wa Maka. Kafia katika mji wa Maka baada ya nini? Alishafanya tukio la hijra. Kuna qila ambazo zinasema kwamba huyu sahabi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuonea huruma ni kuonyesha kwamba yeye aliendelea kubaki katika nini? Mji wa Maka, na wakati wale muhajiruna walishahama, kwa maana kwamba watu walitoka pale wakaenda eneo wakafia katika mji wa nini, wana ile fadhila ya kufia katika mji ambao wamehamia kule. Sasa yeye kwa sababu kuna qila, kuna riwaya zinasema yeye hajawahi kuhama kutoka Maka akaenda Madina. Kwa hiyo Mtume kama vile anamuonea huruma, kwa nini hakuweza, na alikuwa na uwezekano yeye kuhama kutoka kule akahamia na yeye na muhajiruna wakahamia wapi? Katika mji wa Madina. Lakini pia riwaya zingine zikasema yeye alikuja akarudi katika mji wa nini? Wa Maka, akaishi pale kisha akafia pale. Kwa hiyo Mtume swalla salam anaona kama vile kakosa jambo fulani, si kwamba labda anamsema kwa ubaya na nini na nini, lakini kuonyesha tu kwa nini imetokea hali kama hiyo. Muda utoshe kuisherehesha hadithi yetu hii. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.